Unakumbuka sisi kama Baharia TV hapa katikati tuliletea taarifa kuhusiana na Mbowe kumshtaki mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na baadaye kukaonekana kwamba kuna hitilafu ambazo zimetokea hapa katikati, licha ya kwamba Mbowe aliendelea pia kuweza kuona ni kwa namna gani basi mchungaji Peter Msigwa anamlipa fidia kwa maneno yake ambayo amekuwa akiyaeneza kupitia kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba Chadema ni SACCOS, lakini pia akipigilia msumari wa moto kuhusiana na namna ambavyo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambacho kinaongozwa na Mbowe, kwamba Mbowe amefungua Mbowe Foundation ambayo inachukua pesa kwenye Mbowe Foundation inayoikopesha Chadema. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya kauli ambazo zimekuwa zikiweza kuibulia masakata mengi sana. Lakini pia kauli nyingine alikuwa anasema kwamba Chadema Digital sio ya Chadema, bali kuna moja kati ya viongozi hapo nje ya nchi ndio ambao wanaiongoza hiyo Chadema Digital. Sasa hii imepelekea maneno mengi sana huko mitandaoni, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani ameweza kuumizwa na maneno hayo ya mchungaji Peter Msigwa baada ya kukiondoka chama hicho na kukimbilia kwa wasimu wao CCM. Sasa hii imeenda vuta ni kuvute, huku akihitaji kuweza kuona bilioni 5 zinalipwa na mchungaji Peter Msigwa kupitia kwa hicho ambacho amekiona Mbowe inapaswa kuweza kukifanyika. Sasa basi kuna taarifa pia zingine zimetoka. Sasa vuta ni kuvute, vita bado ni mbichi sana ya Mbowe ya mchungaji Msigwa. Sasa baada ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kumtaka mchungaji Peter Msigwa kuomba radhi na kulipa fidia shilingi bilioni 5 kutokana na madai ya kumkashifu mchungaji Msigwa kupitia mawakala wake kutoka kwa Mwamgiga Law Chambers, ametoa majibu rasmi. Katika barua ya majibu ya Msigwa iliyotolewa Septemba 5, 2024 na ambayo inaonyesha kupokelewa upande wa Mbowe siku ya Jumatatu Septemba 9, 2024, mawakili wa mchungaji Peter Msigwa wamekanusha vikali madai hayo, akieleza kuwa sehemu kubwa ya malalamiko ya Mbowe yanakosa msingi wa kisheria. Mchungaji Msigwa ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chadema kanda ya Nyasa kabla kuhamia CCM amekanusha kuwa matamshi yake yalikuwa ya nia ya kumharibia sifa Mbowe. Katika majibu yake, Msigwa ameonyesha kutoridhishwa na lugha iliyotumika katika notisi ya Mbowe, kuitaja kuwa ya kejeli na yenye lengo la kumchafua hadharani. Mawakili wa Msigwa wamesema mteja wetu amekataa kwa nguvu maneno aliyotajwa kwenye barua yako, akisisitiza kwamba madai yote ni ya uongo na hayana msingi wowote wa ukweli. Pia wametangaza kuwa iwapo Mbowe ataendelea na vitisho na tuhuma hizo, Msigwa atachukua hatua za kisheria kumlinda dhidi ya kile anachokiita mashambulizi ya tabia yanayoendelea. Kwa kuongeza, mawakili wa Msigwa wameweka masharti kwamba Mbowe aombe radhi kwa matamshi yake ndani ya siku 5 na alipe fidia shilingi bilioni 10 kwa uharifu wa jina la sifa ya Msigwa. Wamesema pia kuwa Msigwa yuko tayari kwa mazungumzo ya kutatua swala hili kwa njia ya amani, lakini iwapo Mbowe ataendelea na madai yake, watafungua kesi ya kisheria ili kujitetea. Barua hiyo imethibitishwa kwa kuashiria kuwa Msigwa ana nia kutafuta suluhu nje ya mahakama, lakini yuko tayari kupambana kisheria iwapo haitapatikana njia ya mbadala. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kuendelea baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na haja kubwa sana ya hiki ambacho kimeendelea, huku vita ikiwa bado imekuwa ni nzito kwelikweli, hususan kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya Mbowe, lakini pia kwa kada wa CCM, ndugu mchungaji Peter Msigwa. Sasa mtu mwingine ambaye pia ametoa comment hapa anasema Mungu aifanye roho ya mwenyekiti iwe ngumu ili ashike adabu. Mwingine akacheka, yani hapo ni kwamba kaamua kumuita Mbowe Chemba ili amuombe msamaha. Sasa lugha inayotumika ni ya kumlazimisha tembo kunywa maji. Msigwa atakufa vibaya sana na mhurumia. Mwingine anasema wameshindwa kulipa bilioni 5 alafu wewe unataka ulipwe bilioni 10. Mwingine anasema drama za kututoa kwenye tukio. Mwingine anasema uzuri itaanza kesi ya Mbowe kisha ya Msigwa. Mwingine anasema kwa hiyo anamtishia Mbowe ila Msigwa kweli cha drama walifungua kunguni.
Mwingine anasema kwamba Chadema hurudisha kikundi cha Brigade kimya kimya. Mwingine anasema imebidi nicheke pamoja na uchungu na hasira yaliyompata Mzee Ali Kibao. Kweli ukiwa CCM unaweza ropoka tu ukijua kuwa siku moja tu kama ulivyosema Rostam Azizi Simiyu moja tu mambo yanakuwa sawa. Amuulize msiba ulitokea vipi. Mwingine anasema uzuri wa mahakama kuna sale, kuna mtu hapa ataumia tu muda si mrefu, huwezi ukasema kutwa nzima. Mwingine anasema kwamba najiuliza mchungaji alipatiwa wapi, kwenye level ipi, sijajua mpaka leo. Mwingine anasema mchungaji Peter Msigwa anajisahau sana, alijotoka huyo Freeman Mbowe amejibizana naye, ila ni kuambie jiandae, mwisho mbaya sana, tena aibu kubwa sana mbele ya jamii. Mwingine anasema kwamba Msigwa apimwe afya ya akili. Mwingine anasema kwa hiyo unamtisha Freeman Mbowe ili mmalizane nje ya mahakama. Msigwa nenda kaombe msamaha au mburuze mahakama kwa aibu kubwa ye wewe. Mwingine anasema Msigwa defamation case haiwi hivyo. Wewe toa sababu za kumtaka Mbowe akulipe fedha hizo, akishindwa nenda mahakamani. Safari hii hakuna wa kukuombea msamaha kwa ile ishu ya kijana. Mwingine anasema wakili wa Msigwa ni ama wamekusudia kumwelekeza kabla mteja wao au ni watu wa ajabu. Mwingine anasema kwa kweli wanaume pambana na mizunguko ya kila siku. Mwingine anasema kwamba Msigwa utapeli wako unaanzia hadi kwa Mheshimiwa Mbowe. Mwingine anasema Msigwa anajua kabisa hatoboi tena, ndio bogus, atapigwa hela na hakuna kitachobadilika. Mwingine anasema kwamba sina ubaya na Freeman Mbowe wala kuwa mwanachadema. Any part unachokifanya ni ujinga, endelea kusugua bench huko uliko. Mwingine anasema nakuhurumia yule jamaa aliyemuoa binti yake Msigwa. Lakini mwingine anasema drama drama, nimecheka pia, bora mkutane mahakamani. Mwingine anasema nilipoona hii sentence nikajua they are real messed up badly. Kwa kuongezea, mawakili wa Msigwa wameweka sharti kwamba Mbowe aombe radhi kwa matamshi yake ndani ya siku 5 na alipe fidia shilingi bilioni 10 kwa uhalifu jina na sifa Msigwa. Mwingine anasema kwamba Mungu akamwambia Musa, nitaifanya roho ya Farao kuwa ngumu ili nijipatie utukufu kwake. Lakini itoshe kusema kuwa anaona hana kosa kwa yote uliotamka, tusubiri kusikia upande wa pili. Mwingine anasema we Yuda ukiwa huna akili alafu hakuna wa kukwambia ni tabu sana. Mwingine anasema drama, anafikiria wananchi wachukue njia ya kujiokoa na huu ujinga ambao umeendelea. Mwingine anasema bwana mdogo huko kubwabwaja utaenda kumweleza hakimu mbele ya mahakama ya sheria. Domo lako linakuponza kwa hivyo unavyozungumza. Kwa hiyo maneno yamezidi kuwa mengi sana huko mitandaoni, namna ambavyo kila mmoja ameweza kushtushwa na zile taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Ya Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.